Wa Kiislamu katika jiji la Nairobi wamejitokeza kuadhimisha sikukuu ya EID-UL-ADHA kwa sala maalum na sherehe mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti jijini. Wengine wao wametumia sherehe hizi kujitolea na kushiriki na wasiojiweza. Hata hivyo, waumini wengi jijini Nairobi wamelazimika kusherehekea kwa hali ya kawaida kutokana na gharama ya juu ya maisha. Licha ya changamoto hizi, waumini hao wamesisitiza umuhimu wa mshikamano na kusaidiana. Mwanahabari wetu Suzanne Locho na kina cha taarifa hii.
Ni kilele cha sherehe za Eid. Waislamu jijini Nairobi wakiungana kwa maombi maalum, sadaka, utangamano na ukarimu. Kulingana na waumini hawa, hii ni siku ya kutafakari imani, kushirikiana na jamii na kuchinja wanyama wa sadaka kama ishara ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Leo tumejitokeza kama Waislamu siku ile ya Eid, tumefurahia, tumetoka wengi sana. Alhamdulillah, unaona tumekuja na family, watoto kufurahisha huku Uhuru Park. Yaani tunaona leo ni siku ya kujivinjari.
Hata hivyo, hali ngumu ya maisha imeathiri kwa kiasi kikubwa shamra shamra za baadhi ya familia, ambapo wengi wamelazimika kusherehekea kwa viwango vya kawaida.
Maisha ni ngumu, lakini tunasema tu shukurani, bora tu uhai. Lakini maisha, ukisema upande ya maisha, maisha ni ngumu kila mahali.
Nikiongea kwa maisha saa hii, maisha ni different kuliko wakati zile. So naona saa hii maisha ni ngumu.
Kwa Waislamu wengi, Eid si tu kwa chakula, mavazi na sherehe, bali ni kuungana na kuonyesha imani ya kweli hata wakati hali si shwari. Hii ni siku ya sherehe na furaha kwa waumini wa Kiislamu wakisherehekea siku hii ya Eid kwa upendo na utangamano. Suzanne Locho, TV47, Nairobi.